Huyu Ian ndiye amefanya KCPE juzi, amepata 404. Alafu yeye akakuwa admitted kwenda kule Nanyuki High School. Lakini yeye ni hatari, akaprotest kwa mtandao, akasema hapana, yeye anataka Kapsabet. Na kama mimi ndio gavana ya Nandi, hiyo Kapsabet ataingia, hakuna makosa, hiyo lazima. No, Kapsabet nitamaliza, kila kitu iko sawa. Bas, oetkei boisionik alak. Kakobunchi emeni, ako ngotore melen ile hii ni mtu, huyu ni mtu ya dunia. Asanteni sana. And thank you, mwalimu. Asanteni sana. Bas, Ian, chukua usukani. Oh, microphone.
Swadakta mpenzi mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu katika habari zetu za sasa za runinga ya CB, stesheni nambari 1 yenye habari zinazozidi kuaminika kote kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Karibu, msomaji wako ni mimi Ian Lagat. Leo hii tunazipeperusha habari hizi moja kwa moja kutoka tata ya michezo ya Eliud Kipchoge almaarufu Eliud Kipchoge Sports Complex mjini Kapsabet, ambapo hafla ya maombi makuu kwa kaunti ya Nandi inaendelea pamoja na uzinduzi wa fedha za maendeleo ya wodi na uzinduzi wa mikakati ya maendeleo katika kaunti ya Nandi. Wakazi wa kaunti ya Nandi wanaendelea kumshukuru sana gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang kwa ujenzi wa zaidi ya madarasa 240 za chekechea katika wodi 30, na hii imechangia kuwa na mazingira bora kwa wanafunzi. Zaidi ya hayo, amewaajiri zaidi ya walimu 1400 wa shule za chekechea, jambo ambalo limechangia kuunda msingi thabiti wa masomo kwa wanafunzi. Pia ametenga kima cha pesa milioni 130 ili kufadhili masomo kwa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. Gavana huyu ambaye ni shupavu na mkakamavu katika uongozi na maendeleo yake, alisomea shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet ambayo hata naye Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto alisomea. Pia nami ninapania kujiunga na shule hiyo mwakani, kwani ni shule ambayo imejulikana kuwa imekuza watu mahiri katika nchi yetu na hata kimataifa. Na mtazamaji, tukisonga mbele tuelekee kule ughaibuni ambapo dimba la Carabao linaendelea. Elvis Lagat akiwa katika jungu la spoti.
Natumai umeshinda vyema. Hujambo na karibu katika habari za michezo. Katika dimba la Carabao kule ughaibuni ni kwamba timu ya Chelsea ilimenyana na timu ya Newcastle, ambapo timu ya Chelsea iliwapa kichapo cha mbwa msikitini baada ya kuwabebesha makuja magoli 4-2 kupitia matuta ya penalti. Nikitamatisha habari katika jungu la spoti, mimi ni Elvis Lagat.
Shukran sana Elvis Lagat kwa habari hizo. Kabla sijatamatisha, ningependa kumshukuru sana gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang, kwani amesimama na shule ya msingi ya Cheplelachbei pamoja na familia yetu kwa kutulipia karo na kutununulia sare za shule, na zaidi ya hayo amefadhili safari yetu kuanzia kule Ol'Lessos hadi hapa tukiwa tumeandamana na wazazi pamoja na walimu. Mtazamaji, hizo ndizo habari za sasa awamu ya sasa. Nitarejea tena kwa habari zaidi. Mimi ni Ian Lagat.